Onekana katikati ya taasisi Bwana, ukiponya na kuokoa. Yangalie taasisi ya ndoa inapita katika misukosuko, wanandoa wanapita katika magumu, wanandoa wanatengana usiku na mchana, wanapelekana kwa mabalozi, wanapelekana mahakamani, wanapeana talaka. Baba, sio mpango wako Jehova wanandoa kuachana. Baba, tunailani na kuipinga hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa roho za kuachana, ninaipinga hiyo roho, maana haitoki kwako, nami naiseta kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaombea upendo kwa wanandoa, ninaombea furaha kwa wanandoa, ninaombea amani kwa wanandoa. Baba, ukaachilie faraja, ukaachilie amani, ukaachilie upendo katikati yao, onekana katikati ya familia zao, maana Bwana, kupitia ndoa tunaona e Bwana unazidi kuzidisha ulimwengu, unazidi kuleta matunda katika ulimwengu huu, unazidi kuwaleta watumishi katika nyumba yako na katika ufalme huu. E Bwana, unazidi kuwaleta watendaji kupitia taasisi ya ndoa juu ya ufalme wako. E Bwana, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, onekana katikati ya wanandoa, hata wale ambao Bwana wanataraji kuingia katika taasisi hii ya ndoa. Mungu kaonekanie, Mungu kaachilie faraja ndani yao, Mungu kawape moyo mkuu wanapoingia katika ndoa. E Bwana, wake watu wa furaha katika ndoa zao, ukawapa amani katika ndoa zao, ukawape furaha katikati ya ndoa zao, ukawape utulivu katikati ya ndoa zao, ukaondolee roho za magomvi, ukaondolee roho za matengano, ukaondolee roho ambazo e Bwana zinawapa misukosuko za kupelekea Bwana wachane, ukazitupilie mbali katikati yao. E Bwana Baba, onekana ukiwaimarisha na ndoa, maana Bwana ndoa zetu zikipona, hakika Jehova ndoa zote zikipona, hata taasisi mbalimbali e Bwana zitakuwa salama, maana taasisi nyeti e Bwana ndiyo Jehova uliyeanzilisha Jehova katika misingi ya dunia, na ameisogeza mbele zako e Bwana, kabla ya taasisi zote chini ya ulimwengu kuweko, ulisimamisha hii taasisi e Bwana katika ile bustani ya Edeni, ukaisimamisha Jehova, ikaanza kusitawi kupitia taasisi Bwana ya ndoa. Taasisi nyingi zimezaliwa na zinaendelea e Bwana kusitawi, nasi e Bwana tunaiombea taasisi ya ndoa mbele zako Bwana, ukaijalie taasisi hii ikasimame Bwana, ikazidi kustawi, ikazidi kukua, ikazidi kuchanua usiku na mchana, ikazae matunda Baba yanayokucha wewe na kutukuza wewe, katika jina la Yesu. Tunakataa kila vikwazo katika taasisi hii, tunakataa kila misukosuko katika taasisi hii Baba, ukaonekana Jehova, ukionekane watendaji katika taasisi hii ambao Bwana watendaji ni mume na mke Bwana na watoto pia Jehova, wakiwa ndani kama familia watendaji. Mungu ukaonekane Baba, ukaonekane, watoto ni matunda kupitia taasisi hii Baba, onekana wakafanyike baraka, maana watoto ni baraka katika taasisi ya ndoa Baba, katika jina la Yesu onekana mfalme amani, ukiwainua watumishi wako, ukiwatetea e Bwana, ninawasogeza mbele zako hata wanaotaraji Bwana, ukachilie faraja, ukachilie amani. Baba, ninakushukuru maana utaenda kuonekana, utaenda kuwatunza na kuwatetea. Neema yako Bwana itazidi kuwafunika. Baba, ziangalie ndoa zetu, tunahitaji neema yako, tunahitaji amani yako. Iangalie ndoa ile Bwana inayopita katika msukosuko. Angalia watu wako Bwana wanapelekana mahakamani usiku na mchana. Baba, naenda kinyume na hiyo roho. Baba, ninailaani, ninalaani roho ya talaka kwa mamlaka ya jina la Yesu, maana Bwana Yesu anachukia kuachana, nami nailaani hiyo roho.
ndani ya watu wako e Bwana, ndani ya wanandoa wote, ninailani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, ukaachilie rehema yako kwa wanandoa wote Bwana, wakachukie kuachana sasa na matendo yako na uweza wako, sawa sana e Bwana unavyochukia kuachana kwa wanandoa. Baba, wanandoa wakailaani hiyo roho ndani ya ndoa yao, bali e Bwana wakaifurahie ndoa, wakaishi maisha ya furaha katikati ya ndoa zao, wakaishi maisha ya furaha katikati ya maisha yao, wakizidi kutumainia wewe, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Baba, naomba haya na kuachilia wanandoa mikononi mwako, wakaishi maisha ya furaha, ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, naomba na kuamini, amen.